Allahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, ambaye anazidi kutujalia neema na afya tele kila kuitwapo leo. Sasa ndugu zangu, leo niko na kitu ambacho ni kikubwa na kizuri sana kwa ninyi ndugu zangu Waislamu mnaonifuatilia katika YouTube channel yangu ya Dar Digital. Yupo mchungaji mmoja ambaye sio mara ya kwanza wala mara ya pili na mzungumza. Mchungaji huyu anaenda kwa jina la IPM, anajiita yeye. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza, ni mtu ambaye anaujua Uislamu kidogo na amekuwa sana akitumia neema au wema wa Uislamu au kutokana na utukufu wa dini yetu sisi ulivyo, kutokana na Uislamu ulivyotukuka, basi amekuwa akitumia kama njia ya kuwaelewesha waumini wake. Na katika video utakayoiona hapo mbele ameongea jambo kubwa mno ambalo ndugu wenzangu Waislamu mnapaswa mlisikilize kwa umakini, na yule mwenye akili ya kuelewa atakuwa ameelewa ni kwa nini mchungaji kazungumza hivyo. Kazungumza jambo kubwa sana kwamba Muislamu ni ngumu sana kuwa Mkristo, lakini Mkristo ni rahisi kuwa Muislamu. Ni kwa nini? Kutokana na utukufu wa dini tukufu ya Kiislamu, kutokana na maamrisho na ukweli uliomo katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani. Hivyo ni ngumu sana mtu kutoka katika dini ya haki kwenda katika dini za kuokota okota. Hebu tumsikilize mchungaji.
Asili yao ni Qur'ani. Ndio maana mtoto mdogo wa Kiislamu anajuzu na anapelekwa juu, anapelekwa mtoto wa Kiislamu anapelekwa kusoma chuo, anapigwa bakora za mgongo kama mtu mzima, na mzazi alaumu, anafurahi kwamba mtoto anafundishwa asili yake asiiache. Ndio maana ni ngumu kumsikia Muislamu amekuwa Mkristo, ni ngumu, ni muujiza. Alif alif b b t t t t, bakora, sema sema te, unalia ba. Anapigwa mtoto bakora, anasema alif b t f jim he he dhali dhali re dhe sin shin swadi dhwadi e e ain sijui ain kaf lam mim nun waw ye lam alifu alifu hamza ye wasalamu. Mtoto mdogo anafundishwa, anaanza kusoma alifu ata alim kisirai alim zabebu babibu, anafundishwa mpaka anamaliza yote. Anaanza juzuu ya kwanza, juzuu ya pili, juzuu ya tatu, mpaka anamaliza mashafu. Mtoto mdogo anamaliza Qur'ani, kitabu kimejaa hivi, anakiweka chote kichwani. Kwa nini? Kwa sababu wao asili yao ni lazima dini ikae kichwani kwa mtoto. Sisi asili yetu ni kubeba mafuta ya upako, asili yetu ni kubeba mapapai ya upako, ni kubeba asali za upako, ni hapana.
Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, tushajionea neema ya Uislamu. Tushaona ni namna gani hata mchungaji huyu na waumini wanaomsikiliza ni namna gani wanavyopenda Uislamu. Kwa sababu ingekuwa hawaupendi Uislamu basi ingetengenezeka zogo hapo kanisani, lakini kiashiria ni kwamba wanaupenda Uislamu na wakakaa chini na kumsikiliza kile ambacho alikuwa anawaambia. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Uislamu, Uislamu tumepewa hii ni neema, tuitunze, ni neema ya hali ya juu, ni neema. Yaani tunaona sisi kwamba ili yeye mahubiri yake yaende vizuri huko kanisani ni lazima atumie kuusema Uislamu, na sio kwa kusema vibaya, na anausema vizuri, yani ili watu waelewe. Ili kwa mfano mwalimu darasani ili azungumze kwa kueleweka au nia yake iwe ni kuzungumza kuhusiana na matokeo, wapo watu waliofaulu, lazima aseme unamwona fulani alipata division 1, alipata hivi. Ni kwa ajili gani anachukulia mfano wake? Kwa sababu ule mtu ana sifa ya kuchukulia mfano. Sisi Waislamu tuna sifa ya kuchukulia mfano. Mimi namshukuru sana jamaa, na mimi ni huwa ni miongoni mwa watu ambao nawaombeaga dua warudi walikotoka, kwa sababu wanaoyatenda si nadhani analijua, lakini kutokana na hivyo sitaki kuzungumza sana. Lakini ndugu zangu Waislamu, huu Uislamu tuliopewa hii ni neema kubwa, tunatakiwa tuitunze neema hii. Kuna watu ambao hawana.
Yaani hawana hii neema, wamekuwa tu wakisikia kama hivyo, wakihadisiwa Waislamu wanafanya hivi kadha kadha kadha, Waislamu wana tabia njema, Waislamu. Ndio maana ukiwa mtaani, kwa mfano kwa Muislamu maybe upo na wenzio umesema uongo, utasikia "Ah, wewe Muislamu mzima unatukana, Muislamu mzima unasema uongo." Kwa hiyo inajulikana kwamba sisi ni watu wema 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 sana, na ni watu ambao tuna uwezo, tunaishi na watu vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu IPM, mimi nakushauri sana, kila siku nakushauri, wewe ni kama kaka yangu, kila siku nakushauri, ulikoenda siko, yaani ulipoenda sipo, roho yako ipo bado katika Uislamu, lakini mwili wako na matamanio ya dunia yapo katika hiyo dini iliyokuwepo ya Kikristo. Sasa mimi nakushauri sana ndugu yangu, nakushauri na ninakuombea dua pia, rudi ulikopokuwepo, rudi ulipo. Najua unajua Uislamu ni neema, lakini kama utakuwepo huko huko, Mwenyezi Mungu amesema mtu yoyote ambaye atakufa ngali akiwa ni kafiri, yeye ni motoni. Kafiri sio tusi, kafiri maana yake ni mtu anayekanusha. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni mkanushaji, yeye obviously ni kafiri. Umeona, obviously anakuwa moja kwa moja ni kafiri. Kwa hiyo ndugu zangu, ndo habari njema niliyokuja nayo kwenu ninyi. Najua mlikuwa na hamu sana ya kuniona, lakini kutokana na mitihani mbalimbali ni lazima kuwa nje kidogo ya media, lakini alhamdulillah narudi na kwa nguvu mpya. Naombeni msiache kufuatilia YouTube channel yangu hii, tuzidi kusapotiana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Dar Digital na kuzidi kushare kwa watu wengine.